Nimepandisha hapo the link asubuhi wakati ambao nakuja off day. Nikakutana na bonge la portrait yake hapo kwenye nini. Nikasema okay, jana it happened.
Na juzi it happened.
Since Thursday.
Hivi mtondogoo ni kwenda mbele. Hivi juzi ya jana ya juzi ni nini? Kwa Kiswahili.
Muulize huyo.
Nini?
Frank, jana ya juzi ni nini?
Ya, ndio hiyo mtondogoo.
Mtondogoo ni kesho, kesho kutwa yake. Yaani leo, kesho, mtondo, mtondogoo.
Eh?
Huyo nani Evans anarudi anasikiliza basi, mimi si ndo nauliza swali.
Kuna ngoja, kuna leo, kuna kesho, kesho kutwa, mtondogoo. Sasa hiyo nauliza.
Ndio.
Mimi nauliza kurudi nyuma. Ndo Evans anachouliza.
Hapa. Siku iliyopita.
Sema hujui, asante. Ndio tabia za mpepo zinakuwa hivyo hivyo.
Ila jamani.
Kama tapeli kwa mbali. Anaweza kuongea kuhusu biashara ya uyoga from nowhere. Mimi lakini unajua nini?
Huo ndio ukweli wenyewe kwamba leo, jana,
Sikiza, birthday zinanoga ukiwa na mafanikio, birthday inanoga automatically.
Siku iliyopita.
Unajua ukiwa na hela, birthday inanoga. Kwa hiyo kila mfano birthday, ngoja usinikumbushe, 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 usinikumbushe. Frankie, unatengeneza jamani, tunaongea kuhusu tabia, watu wenye tabia za mpepo.
Mpepo, kubadilika badilika.
Kama hivyo wewe.
Mimi sibadiliki, mimi niko katika hali inayotakiwa kuwepo kwa ajili ya kutoa elimu kwa watu ambao wanafuatilia Big City Breakfast ya Mjini FM 92.5 kwetu ni kwako.
Was Ilm really necessary?
Thank you.
Yeah.
Mbwembwe.
Ndio.
Wanaficha tabia zao na mbwembwe.
Tutafuna ulimi bure.
Naweza nikaenda chooni nikarudi.
Umelainika, utayari, umelainika, ni mlain.
Nani? Hebu sema ile shairi lako.
Bwana, leo tunazungumzia watu wanaobadilika badilika.
Lakini beti tatu.
Nitakuwekea.
12 ni nyingi.
Ni nyingi sana, nitakuwekea hata mbili kama ukihitaji kulingana na muda.
Tatu. Tatu.
Iko hivi.
Ha.
Sikia hadithi ya mtu mmoja, roho yake kama upepo wa jangwa, leo kaskazini, kesho kusini, hatulii popote wala hana misingi. Mapenzi kwake ni kama nguo, akivaa leo kesho huvua, hakawii na moyo wa uvumilivu. Mapenzi haoni sababu ya kuyadumisha. Biashara hufungua nyingi kwa zamu kama jua linavyochomoza kwa hamu. Leo anauza viatu vya ngozi, kesho meza, kesho kutwa mchele, kesho kutwa unga mpaka mihogo. Kwenye nyumba hana makazi ya kudumu. Leo Mwanza, kesho anasema Morogoro ni nyumbani. Hana sehemu yenye kuta za kudumu. Huyu ndiye mtu ambaye tunasema ni mpepo. Madhara yake utajikuta hautambuliki popote, unatambulika nusunusu tu kama ganda la ndizi. Tulia, uishi maisha, watu wakufahamu, ujenge familia kubwa kama ilivyojengwa na wahenga. Tumemaliza.
Hiyo ndio beti 12.
Umesema ni gani ngapi?
Inatosha jamani. Isitoshe kwa ajisema yeye mwenyewe. Anyway, sasa
Alipokuwa anaelekea, unaona? Hebu fanya nyingine moja, hebu sema nyingine moja.
Nyingine moja.
Yaani unajua anaji describe.
Hapana, sio kweli. Hii kwa mtu yeyote yule. Lakini tulia ndugu, tulia uone. Utulivu huleta matunda ya thamani. Upendo huota kama mti wa mwembe, ukielea vizuri hutoa kivuli na matunda pale ambapo unatulia.
Kahama, kahama. Mpepo huyo. Amehama, ameenda kwenye mambo ya upendo.
Kahama Shinyanga. Ndio hivyo. Ndio mpepo na kugana namna hiyo hiyo. Uyoga, uyoga kama uyoga, utulie na kustawi kwenye bustani ya upendo.
Yaani mpaka kwenye shairi kahama.
Jamani. Hebu nakwambia kwenye siasa utapata cheo kabisa na kuona kabisa na iona. Sema iko siku.